Mage mwanangu, mbona umeshtuka hivi?
Mama, hii njia ni ngumu.
Kwa nini unasema hivi? Na mbona sioni ugumu wake?
Mama, nisikilize mimi ninachosema.
Mage?
Naomba ninachoongea unisikilize.
Mage? Mbona sikuelewi?
Ila mama, twende tukamwangalie bibi.
Haya, twende.
Hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani, mwenzako silewi sidhani.
We mtoto, kwa nini unapenda kunifuatilia?
Mimi au wewe, nani anamfuatilia mwenzio?
Wewe ndiye unayonifuatilia.
Mimi sikufuatilii wewe.
We mtoto, nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe.
Uwezi. Kwani unafikiri mimi nakuogopa?
Yaani nitakapokufanyia hapo ndo utakapojua kwamba bibi kanifanyia kitu.
Una kitu unachoweza kunifanya.
Mage, mbona sikuelewi? Eh?
We mama, bado tu hujajua.
Na ulikuwa unaongea na nani hapa?
We twende tu tukamwangalie bibi.
Mage, ushaanza kutoka na akili?
Hapana mama, huo ni wasiwasi wako.
Mwali Kibibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwali Kibibi,
Pole kwa matatizo mamangu. Najua hizi ni changamoto tu, ila yote sisi tungekuwa tunaishi hapa, haya yote singekukuta. Mama, pole sana, lakini sasa hivi mimi pamoja na mjukuu wako tupo hapa. Kwa hiyo baadhi ya vitu vidogo vidogo tutakuwa tunakusaidia na kuonea huruma sana, ila yote ni mapito. Pole sana mama yangu.
Mama. Bibi, pole sana bibi yangu. Najua changamoto unazozipitia, ila bibi, mwamini Mungu, mwamini Mungu bibi yangu. Kinachokusumbua bibi, umeshakijua. Mwanadamu hawezi kushindana na Mungu. Pole sana bibi yangu. Bibi, nakupenda bibi yangu, ila Mungu atakuponya.
Yaani kwanza nashukuru kwa ushirikiano ambao unauonyesha. Na ukisikia undugu, huu ndio undugu. Waswahili wanasema udugu kovu, na kwetu nadhani haitofutika. Nikimwangalia mke wangu kila siku hali yake inazidi kuwa mbaya. Sasa dada, hebu tujiulize mara mbili mbili, ni kwa nini kila sehemu tunapoenda tunashindwa kupata jibu sahihi la ugonjwa ambao unamsumbua?
Kaka, kiukweli tumekaa kwa muda mrefu sana na hatuwezi kuendelea kumuona wifi na hali hii. Hapa inabidi tupate njia nyingine ya kumuondoa wifi katika hali hii.
Sasa ukisema kupata njia nyingine unamaanisha nini?
Kaka, mimi nilifikiria sana, nao tumpeleke kwa mchungaji.
Mchungaji?
Ndio.
Baba, mimi namuunga mkono shangazi. Bora tumchukue mama tumpeleke kanisani kwa mchungaji akaombewe, maana kila siku ya matatizo hayaishi wala hayapungui.
Sababu mambo ya kanisani ndio mnakonichanganya. Ndio hayo hayo sasa, tumpeleke mara kwa nani kiboko ya wachawi huko, tuliwe hela zetu sisi, tutoe laki 5 5 hizo hapa aje kutucheka baadaye, si ndio?
Hamna, ni imani tu.
Ila mimi nasema kitu kimoja. Kwa nini tusimpeleke kwa mganga?
Tusipeleke kwa mganga, huko naenda kabisa kupotea. Ili tatizo kwa siku mama tutampoteza.
Anachokisema mwanao yuko sawa sawa. Mimi naona tu tumpeleke kanisani. Naamini kabisa hali hii itaondoka kwake. Tuamini tu kwamba atapona.
Haya, nitafanyaje? Maana wahenga wanasema wengi wapo, kwa sababu dada yangu nakukubali, mwanangu. Najua hata kama Masupana angekuwepo hapa, inawezekana pia hata yeye wazo wake ni kama la kwenu. Mimi nasema basi tuitafute au tumtafute mchungaji au sehemu ambazo mnazijua za kwenda kwa wachungaji ambao wana uwezo, wenye imani. Maana kama mnavyojua sasa hivi hata waganga pia hata wachungaji wote wamekuwa wapigaji tu, ila naomba Mungu atutangulie.
Wifi.
Mama. Mama.
Mke wangu.
Una nini? Shangazi. Mbona yale ipo sawa? Mama. Shangazi nisaidie mama. Mama.
Dada.
Wewe kuna tatizo gani? Kaka, ndio maana nakwambia kuna tatizo hapa.
Mbona kama anaonyesha kitu au anakataa hivi?
Ni kweli anakataa. Je, anakataa kwenda kwa mganga au anakataa kwenda kanisani?
Sasa mbona kabadilika ghafla hivi?
Hapana. Kwa sababu tulikuwa tunaongea tangia muda mrefu hapa. Mbona hajakuwa katika hali hii? Alipokuja tu mkwe wake ndio kaanza kufanya hivi.
Dada, kuna kitu nagundua. Kuna tatizo hapa. Inabidi tulifanyie kazi.
Kabisa kaka.
Hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani.
Wekilili! Koma, Hamna anayekuogopa wala anakuandafia. Nahitaji umtibu mama yangu.
Hivi wewe una akili wewe?
Mimi
Nilikuona una akili sana. Kumbe na wewe ni wale wale. Mnaanza kumpeleka mama yenu hospitali, mnakazania eti mimi ni mponye. Mimi ndio nilomloga.
Hivi wewe unajua uchungu wa mama wewe? Unajua uchungu wa mama au unalopoka lopoka tu? Sasa sikia nikwambie, nitakufurahisha.
Sikiliza wewe. Unajua nimechoka maneno yako. Nilikuwa nakuona wewe ni mstaarabu, lakini kumbe na wewe ni wale wale kama mama yako.
Ah, umechoka maneno yangu. Ukitaka nisiongee maneno yangu, kamtibu mama yangu. Tena usinipande kichwani. Sijui unanielewa?
Yaani hapa kwangu unaongea pumba. Sielewi hata unachoongea unaongea nini? Naomba sitaki kelele.
Hivi wewe kwa kuwa sio mama yako, si ndivyo? Ndio maana unaongea maneno yako ambayo hayana maana, si ndivyo?
Sikiliza, usipige kelele. Hata mimi najua kuongea. Sijui unanielewa? Mama yako kelele zake ndizo zilizomponza. Na wewe ndipo unapoendea.
Alafu hizo nyendo nyendo zako wewe.
Sasa sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunipigia mimi kelele. Mama yako mdomo mdomo ndio uliomponza. Sasa angalia na wewe usije ukawa kama mama yako. Na nikisikia unamwambia mtu yeyote kuhusu hili, nitakuziba mdomo kama nilivyomziba mama yako.
Hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani. Mwenzako silewi sidhani, nimekutana na malaika shetani. Oh jamani, Mwaliki bibi, Mwaliki bibi.